Performance ya hali ya juu sana, top class performance. Na niseme tu ya kwamba hii ndio Simba yetu ambayo tunaiandaa, na combination ya Mwalimu Juma Mgunda kwa ushirikiano na Robertinho huko mbeleni kuna maafa makubwa sana yanatokea. Mechi ya leo kila mmoja ameiona, dunia nzima imeridhika, watu wote wamefurahi. Hii ni mechi ambayo ungeweza kuishuhudia CHAN, lakini unaishuhudia Benjamin. Ni zawadi unawapa wana Simba, yani badala ya kwenda kuangalia CHAN finali wanaiona Simba alafu wanaenjoy. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana, na kwa mara nyingine ya kwanza wana Simba tunaondoka uwanjani roho zetu zikiwa zimesafishika kabisa. Tumefurahi, hatumdai yoyote, hatuwadai chochote. Na uliona pasi zile zilikuwa zinapigwa pale, pasi nyingi nyingi kweli kweli, mpaka Singida wakawa wanatamani uwanja Benjamin Mkapa ufunguke pap, alafu waingie humu wajifiche. Mwamuzi Omar Mdoe alikuwa hatamani kumaliza mchezo ili kwa sababu watu wanaenjoy, na hii ndio Simba tunakoelekea huku, wanaokuja wana maafa makubwa sana atakuta.
Ahmed, hii ni mechi ya pili ya mwalimu Robertinho ya mashindano. Ya kwanza ya Mbeya City, Chama alicheza dakika chache sana, mmeshinda, lakini kelele zilikuwa nyingi kwelikweli, mashabiki, haiwezekani Simba tushinde huku tunaomba Mungu muda wote, hatuamini. Kocha Mgunda alionekana anasema, Saido, wako wachache, tuko wengi, wanakuja kwa nini? Mashabiki walalamika kwelikweli, wakawa wanalalamika kwa nini kamtoa Chama, wanaamini kama ingekuwepo Chama isingekuwepo kile. Leo Chama anacheza kwa dakika 90, ushindi mnono, mpira mwingi. Nini kimetokea? Viongozi wamempa maagizo kocha kuhusu Chama. Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha au kocha ameingia kwenye mfumo wa Chama kama mashabiki walivyokuwa wanataka?
Hii ni mechi ya tatu ya mwalimu Robertinho, Mbeya City, Dodoma Jiji, alafu
Dodoma Chama kuwepo. Dodoma Chama kuwepo.
Robertinho.
Ah, sawa.
Robertinho taratibu, anazungumza na afisa habari matakwimu. Alafu hii mechi ya tatu, mechi ambayo mwalimu alimtoa Chama kwa kiufundi wake yeye aliona anahitaji kufanya mabadiliko. Kumfanyia mchezaji mabadiliko sio sababu mchezaji ni mbaya ama mchezaji ni vipi. Unataka kuongeza kitu kwenye mechi yako ili upate matokeo mazuri. Na kweli alimtoa Chama akamwingiza Sakho na kile kitu ambacho mwalimu alikihitaji kikatokea. Kwa hiyo baada ya pale maisha yanaendelea kama kawaida. Hata hii leo kama mwalimu angeona kuna haja ya kumtoa Chama ili aingie mtu mwingine akaongeze kitu, mwalimu angefanya hivyo kwa sababu ana haki na uhuru huo. Lakini yote kwa yote ni nini? Kila mchezaji anaweza akafanyiwa mabadiliko pale ambapo mwalimu ataona kuna haja ya kufanya nini? Ya kufanya mabadiliko. Hii leo ukiangalia tumechelewa sana kufanya mabadiliko. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu ilikuwa inatembea kwenye rhythm ambayo mwalimu anaitaka. Uliona kuna muda wamesimama wachezaji karibia wote wakaenda wakapasha, baadaye wakarudi wakakaa. Mwalimu bado alikuwa anaona kila mchezaji anatimiza wajibu wake, hakuna haja ya kumtoa. Kwa hiyo swala la substitutions ni swala ambalo mwalimu analifanya kwa wakati husika ili alete manini? Alete matokeo chanya. Sio swala la kwamba mfumo, ni swala kwamba mwalimu anaona kwamba hapa nimtoe huyu nimuingize huyu, ama huyu nimbadilishe nafasi ili aende akafanye vizuri.
Semaji, tumeona leo Sakho amefunga bao ambalo linafanana na lile bao bora alofunga dhidi ya ASEC Mimosas, na mpigaji cross ni yule yule Shomari Kapombe na eneo ni lile lile, na Sakho anafunga goli eneo lile lile na goli lile lile. Unamzungumziaje Pepe Ousmane Sakho na combination yake na Shomari Kapombe?
Amefunga goli sio la kufanana, amefunga goli lile lile. Sijui umeelewa eh? Yani goli lile lile. Tumelihamisha tu, lile lilikuwa la CAF tumeleta nyumbani hapa Tanzania. Na hili ni goli bora la mashindano msimu huu. Topic hiyo imefungwa. Kama haujaisha kwako kaka. Hakuna mtu mwingine anaweza kufunga goli kama lile. Akijaribu amevunjika nyonga, amevunjika kiuno na mgongo na uti wa mgongo. Goli lile Pape Sakho alifunga kama lile kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wataalamu wa CAF wakakaa wakapitia magoli karibia 2000 ambayo yalifungwa mwaka huo, wakasema hili ndiyo goli bora. Sasa goli kama hilo ambayo lilipita magoli karibia hapo, unajua unazungumzia kuna magoli ya kina Al Ahly humo, kuna magoli ya kina Wydad, kuna magoli ya kina sijui TP Manani humo, yani wote
Mamelodi.
Daraja.
ya kina Raja yote hapo humo. Goli la Sakho likaonekana kuwa ni nini? Goli bora. Sasa hili kwenye kapu lenye magoli ya kina Ihefu, kina Ruvu, kwa nini sio goli bora? Ni goli bora kwa sababu Halijafungwa tangu msimu umeanza, lakini vile ni goli bora kwa sababu hakuna mwingine anaweza akapiga namna ile. Ni Pape Ousmane Sakho pekee kwenye Tanzania hii ndo anaweza akafunga goli lile. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefunga mjadala wa goli bora.
Kwa ukitoka hapo unaenda kumpongeza Sakho kufunga goli bora la msimu.
Tunachukua kile kiatu chake kile cha kafu, tunampa tena, tunamkabidhi.
Lakini kwa ujumla performance nzima ya timu nzima leo ilikuwa ipo juu sana kwa namna ambavyo pengine ni maandalizi kama uongozi pengine na uongozi mpya au pamoja na vitu vingine nje ya uwanja ndio amepelekea kasi hii ya viongozi na wachezaji.
Performance ya leo ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Sisi Simba tunajua huu ndio mpira wetu. Yaani sio swala la kubahatisha. Sisi sio kama panda shuka, yani leo hivi kesho vile, homa vipindi. Simba tunatengeneza timu yetu taratibu mdogo mdogo. Tulikuwa tuna wakati mwingine tunashinda lakini haturidhiki, wakati mwingine hatupati matokeo mazuri, lakini ilikuwa ni mchakato wa kuitengeneza Simba bora na hatimaye Simba bora imefika. Hii leo tumeshuhudia kila kitu kwenye mechi moja. Tumeshuhudia mpira mzuri, tumeshuhudia mpira wa kasi, tumeshuhudia chenga nyingi, tumeshuhudia udambwi dambwi. Hamjawahi kuona timu yoyote nchi hii inapiga maudambwi dambwi, yale ma no look pass, mara sijui kafanya hivi kapanda mpira, yani mavitu yale, sijui umeelewa eh? Lakini inaitwaje hiyo? Ndio ipi hiyo juggling?
Alopiga Chama ile.
Alipiga Chama. Inaitwa juggling. Watu Simba wanajua vitu. Inaitwa juggling. Umeona bwana, lakini kikubwa zaidi tumeshuhudia magoli mazuri. Kwa hiyo hii leo tunatoka uwanjani tukiwa tumefurahi pakubwa sana. Tumeiona Simba yetu. Na huu ukisikia moto hauzimi basi ndo huu.
Bwana, ndugu yako alikuwepo leo,
Moja, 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 wote mtauliza.
Ally Kamwe alikuwepo uwanjani leo kushuhudia boli, lakini hajamaliza dakika 90. Nini kimemfukuza?
Ungemuuliza sasa.
Alikupa taarifa kwamba atakuja leo?
Hapana, mimi sio meneja uwanja.
Semaji, tumeona mmemaliza leo mnaenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ameonekana ni mtoto mtukutu, amefunga Yanga, ameenda kusuluhu na Mungu, amempiga Azam FC. Anarejea kwenu, anafahamu nyinyi ndio mlimkaribisha na mkampa adhabu ya mabao 4. Mnaenda kucheza naye tarehe 5. Nini unawaambia Al Hilal na klabu ambazo kama zinatamani kujifunza chingine kwenye mechi hiyo, una nini la kuambia?
Florent Ibenge alikuwepo uwanjani. Nimeshuhudia kwa mara ya kwanza akipiga makofi dakika ya kwanza mpaka 90. Anafurahia Simba Sports Club. Akasema kwenye moyo wake, hii ndo Simba ambayo ilinifunga mimi na AS Vita magoli 4. Hii ndo Simba ambayo ilinifunga mimi, ilifunga Al Hilal hapa hapa mabao 4. Kwa hiyo mwenyewe akawa anaiona ile Simba ya hatari ile. Kwa hiyo Jumapili tunakwenda kuenjoy kama kawaida yetu, kuburudika. Ni mechi ya kirafiki na wenyeji wetu, na of course wameridhika sana mechi ambazo tumewachagulia na Mungu na Azam. Wametesti kweli kweli mipango yao, wametesti mitambo yao na wameshukuru tumewachagulia timu nzuri kweli kweli na wameridhika na kile ambacho tumewapatia. Na Jumapili wanakwenda kumalizia na mnyama Simba Sports Club. Baada hapo wanaelekea zao Afrika Kusini kuwafuata Mamelodi Sundowns. Kwa mimi niwaalike wana Simba Benjamin Mkapa hapa tuje tumalizie wiki Na ni tumemaliza maswali, nataka niwashukuru mashabiki.
Kuna mechi ya Oroya mkimaliza hapa
Oroya hold kwanza.
Kwa tofauti wa pointi zenu na Yanga, mnajiona bado mkiwa kwenye mbio za ubingwa na kasi yao pia ya ushindi, wakiwa wameshinda mechi 9 mfululizo hivi sasa?
Muhimu kila mtu ashinde mechi zake. Yes, alafu zikitimia mechi 30 tutaanza kuangaliana usoni.
Ulituambia Baleke anaenda kuwa mfungaji bora wakati unarejea kutokea Dodoma. Watu wakasema Ahmed kama anatuchanganya vile, lakini dawa inaanza kuingia taratibu. Na nini la kuambia watu ambao hawaamini kile?
Tena Baleke ameumia, niwaibie tu siri. Lile goli alokosa lile, ameumia sana. Hajawahi kukosa katika maisha yake goli kama lile tangu amezaliwa. Hajawahi kukosa namna ile katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza amekosa hii leo, ameshangaa kweli kweli, na ndio maana amekosa goli moja, lakini kuomba msamaha 10. Na sisi kama wana Simba tumemsamehe, ana baya Baleke, na tunaamini katika mechi ambazo zipo atafunga sana Baleke, wala hakuna mashaka hata kidogo. Baleke ana goli 2, lakini anaingia kwenye orodha ya wanaowania kiatu cha dhahabu msimu huu, wala hatuna mashaka na goli zake 2 zitasogea mdogo mdogo, tutawakuta tu.
Kweli?
Mimi sio kichaka.
Unazungumzaje Saido Ntibazonkiza?
Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza jamani. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka. Na sio mzee Saido.
Ni nani?
Dogo Side.
Ni kakijana kadogo mwenye uzoefu mkubwa wa kucheza soka katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba aliyemleta Saido Ntibazonkiza anastahili pongezi kubwa sana kiukweli. Anafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, anafanya kazi yote ndani ya Simba akishirikiana na wenzie. Kiukweli ya kwamba tumepata mtu kweli kweli, nasi nasema tu kwamba tutafaidi matunda. Inawezekana Saido katika maisha yake ya kucheza boli hajawahi kupata matunda na mafanikio kama ambayo anayapata Simba Sports Club, na hajawahi kupata love kama ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki wa Simba. Na sisi mashabiki tunaahidi tutampenda, tutaendelea kumthamini na kumlinda maisha yake yote atakayotumikia Simba Sports Club.
Wengine ni mmoja mashabiki zako wa.